Naam, habari yako mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa hii ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Godwin Mawanja nataka kusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Nezia Masinde.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Kuelekea uchaguzi mkuu, mchakato wa kura za maoni majimboni ndani ya CCM waleta sura mpya, baadhi ya vigogo wabwagwa. Katika biashara, Tanzania mshindi wa pili maonyesho 97 ya kilimo na biashara Zambia. Na katika habari za kimataifa, Marekani na Rwanda wasaini makubaliano kuwachukua mamia ya wahamiaji waliofukuzwa kutoka Marekani.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie na wakati zoezi la upigaji wa kura za maoni kupitisha majina ya wagombea katika uchaguzi mkuu ndani ya Chama cha Mapinduzi likimalizika, baadhi waliokuwa wabunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika majimbo yakiwemo ya Geita mjini na Katoro wamepoteza nafasi ya kuongoza katika kura za maoni za kuwania ubunge kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 2025. Taarifa zaidi na Joel Maduka.
Akitangaza matokeo hayo usiku wa kuamkia leo, msimamizi wa uchaguzi ndani ya chama hicho wilayani Geita, Michael Msuya, ametaja majina ya washindi katika majimbo manne wilayani humo. Katika jimbo la Geita mjini, Chacha Wambura ameibuka kinara kwa kupata kura 2145.
Ndugu John Udoya Saulo alipata kura 36. Ndugu Gabriel Luhumbi Robert amepata kura 119. Ndugu Upendo Furaha Peneza amepata kura 1272. Ndugu Constantine John Kanyasu amepata kura 2097. Na mwanachama aliyeongoza kwa kura nyingi anaitwa ndugu Chacha Mwita Wambura mwenye kura 2145.
Upande wa jimbo la Katoro, Kija Ntemi ameongoza kwa kura 2134. Katika jimbo la Geita, aliyekuwa mbunge Dr. Joseph Kasheku Msukuma ameendelea kung'ara kwa kupata kura 5255. Naye Dr. Jafari ameibuka mshindi katika kura za maoni jimbo la Busanda baada ya kupata kura 5286.
Ndugu Matias Halawa Lupuga amepata kura 232. Ndugu Simon Masalu Malando amepata kura 549. Ndugu Tumaini Bryson Magesa amepata kura 1265. Na ndugu Esther James Home amepata kura 2075. Na mwanachama ambaye ameongoza kwenye kura katika jimbo hili la Katoro anaitwa Kija Limbu Ntemi mwenye kura 2134.
Baadhi ya washindi akiwemo Dr. Msukuma na Kija Ntemi wameelezea furaha yao mara baada ya kutangazwa kuwa vinara kwenye mchakato huo wa ndani.
Nimepata kura 5300, aliyenifuatia 1900, mwingine kura 300. Hii ni imani kubwa sana kwa wananchi wangu. Lakini huu sio mwisho. Kwenye chama chetu tumeanza mchakato wa kwanza wa kuchukua fomu, yakarudishwa majina manne. Mchakato wa pili sasa hatujatangazwa mshindi, ila kwa matokeo ya awali nimeongoza kwa kura. Sasa imebaki kazi ya kamati kuu ambayo inajiridhisha sasa na kuona ni nani anafaa kati yetu wanne.
Shangae kwamba uliona jina langu, huenda haukujua kama nitarudi, lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu na kwa sababu chama kina utaratibu mzuri, ndio maana uliona jina langu limerudi. Hivyo basi nikishukuru chama changu, nishukuru kamati kuu kwa kukaa na kuona kuna sifa ya jina langu kurudi, kuja kutetea angalau hata kufikia hatua hii, kuja kuomba kura kwa wananchi wa Katoro, kwa wajumbe wa Katoro waliotamani sana watuone ili wafanye maamuzi, na leo wamefanya maamuzi yao mazuri. Kwa hiyo tuachie wilaya, mkoa, halmashauri kuu na mpaka ngazi ya juu kabisa ya mwisho itakapoamua basi kurudisha mgombea, basi mapenzi ya Mungu yakatimizwe. Ikiwa ni mimi basi nitashukuru.
Mchakato wa kura za maoni ndani ya CCM umeendelea kuonyesha ushindi mkali kati ya wagombea wapya na wale waliowahi kushika nyadhifa za uongozi, hali inayoashiria mabadiliko na mitazamo miongoni mwa wajumbe wa chama hicho. Hata hivyo, chama hicho kimesisitiza kuwa hatua hiyo ni sehemu ya demokrasia ya ndani inayolenga kupata wagombea bora watakaokwenda kulitumikia taifa na uadilifu na tija. Nikiendelea kusalia katika duru za siasa ambazo zinaangazia uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi, walioibuka washindi katika zoezi hilo kwingineko ni pamoja na naibu waziri mkuu Dr. Doto Biteko, Katika jimbo la Bukombe, Hussein Bashe jimbo la Nzega mjini, Daniel Chongolo jimbo la Makambako, Kirumbe Shabani Kigoma mjini, Mohamed Mchengerwa jimbo la Rufiji, Nape Nnauye jimbo la Mtama, Masanja Kadogosa jimbo la Bariadi vijijini, Paul Makonda jimbo la Arusha mjini, Tulia Ackson jimbo la Uyole, Abasi Tarimba jimbo la Kinondoni na wengine ni Eric Shigongo jimbo la Buchosa, Angelina Kairuki jimbo la Kibamba pamoja na Anthony Mavunde jimbo la Mtumba. Mchakato wa kura za maoni ndani ya CCM unaendelea kuonyesha ushindani mkali kati ya wagombea wapya na wale waliowahi kushika nyadhifa za uongozi, hali inayoashiria mabadiliko ya mitazamo miongoni mwa wajumbe wa chama hicho. Hata hivyo, chama hicho kimesisitiza kuwa hatua hiyo ni sehemu ya demokrasia ndani ya chama inayolenga kupata wagombea bora watakaokwenda kulitumikia taifa kwa uadilifu na tija.
Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Pindi Chana amezitaka taasisi zote za utafiti nchini kufanya tafiti zitakazohakikisha kuna mlengo wa matumizi endelevu ya mikoko, hali itakayosaidia kulinda ustawi wa mikoko na hivyo kuwa na mazingira bora hususan katika maeneo ya fukwe. Mwanahabari wetu Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Ametoa rai hiyo jijini Dar es Salaam kwenye uzinduzi wa mkakati wa kitaifa wa kusimamia na kuendeleza misitu ya mikoko nchini, ambapo pia ameutaka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS kushirikiana na mamlaka nyingine za kisekta katika kulinda misitu ya mikoko.
PhD, watufanyie tafiti hizi. TFS hakikisheni mnashirikiana na mamlaka zingine kulinda na kuhifadhi maeneo ya hifadhi za mikoko. Hapa lazima tuwe na bylaws. Tayari tuna international convention, lakini lazima tuwe na zile sheria ndogo tumejiwekea wenyewe, utaratibu gani tunatumia kwa ajili ya kulinda mikoko. TFS pia hakikisheni mnashirikiana na wadau kuanzisha miradi itakayohifadhi misitu hii pamoja na kuwawezesha wananchi wanaopakana na maeneo ya hifadhi ya mikoko. Lakini sisi Wizara ya Maliasili na Utalii tuhakikishe tunaendelea kushirikiana na mamlaka nyingine ili kuhakikisha kuwa maeneo ya hifadhi za mikoko yanatumiwa kama sehemu ya kivutio cha utalii. Kwa hiyo hili ni dokezo kwa katibu mkuu ambaye yuko hapa kulia kwangu. Tukienda tunatoa na madokezo kabisa hapo. Afanyiwe kazi.
Awali akiongea katika hafla hiyo, kamishna wa uhifadhi kutoka TFS Profesa Dos Santos Silayo amesema katika kuendeleza uhifadhi wa mikoko wamepanda miche 5,000 ya mikoko nchi nzima katika maeneo mbalimbali itakayosaidia kulinda ardhi oevu katika maeneo hayo.
Mheshimiwa Waziri, jambo la pili ambalo litategemewa pia kufanyika katika kuadhimisha siku hii ni uzinduzi wa mkakati maalum wa uhifadhi na uendelezaji wa rasilimali za mikoko. Mkakati huu, Mheshimiwa Waziri, utauzindua leo katika ukumbi huu, na wadau hawa kwa kweli wameshiriki kuandaa mkakati huo. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau wetu wote ambao tumeshirikiana kuandaa mkakati huu pamoja na serikali. Hongereni sana. Jambo la tatu, Mheshimiwa Waziri, ni kongamano la kisayansi. Tunategemea baada ya uzinduzi tutakaofanya asubuhi hii, basi wadau tuweze kukutana kubadilishana mawazo ya kitaalamu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la uhifadhi wa mazingira duniani WWF Dr. Amani Ngusalu amesema wameendelea kushirikiana na serikali pamoja na mashirika mbalimbali, lengo likiwa ni kulinda rasilimali ya misitu hiyo, kipaumbele kilichotolewa na nchi kulinda mali asili ya mikoko ili mazingira yawe bora.
Na WWF imekuwa mstari wa mbele kwa miaka mingi katika juhudi za kuhakikisha kwamba tunalinda urithi wa asili wa vizazi vijavyo kwa kushirikiana na serikali, wadau mbalimbali, jamii na mashirika yasiyo ya kiserikali. Ndugu mgeni rasmi, tumekuwa tukitekeleza miradi kama unavyojua WWF kwa maelezo ya awali kule chini katika maeneo mbalimbali katika Tanzania bara na visiwani.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo.
Katika kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita katika matumizi ya nishati safi ya kupikia, wakala wa nishati vijijini REA imekabidhi na kufanya uzinduzi wa majiko ya nishati safi ya kupikia katika gereza la Mkuza lililopo wilaya ya Kibaha mkoani Pwani, ikiwa ni katika mkakati wa kuhakikisha magereza yanatumia nishati safi ya kupikia. Mrisho Mapeo anaeleza zaidi.
Akizungumza wakati akikabidhi na kuzindua majiko hayo katika gereza la Mkuza wilayani Kibaha mkoani Pwani, mjumbe wa bodi ya wakala wa nishati vijijini REA Sofia Shabani amesema kuwa majiko hayo yatasaidia kwa sehemu kubwa kuondokana na adha ya kupika kwa mkaa katika gereza hilo na maeneo mengine katika mkoa wa Pwani.
Gereza la Mkuza ndo limechaguliwa kuwakilisha magereza yote ya Pwani. Kwa hiyo hatutazunguka magereza yote ya Pwani, bali tutafanya hili zoezi la kugawa hii mitungi ya gesi pamoja na majiko yake, tutafanyia hapa Mkuza. Alafu mkandarasi ambaye amechaguliwa ambaye ni Lake Energy ataendelea kugawa kwenye magereza mengine kama yalivyokuwa yamesoma. Tunawaomba mtuwakilishe vema, maana sasa kuanzia sasa hamtatumia tena nishati ambayo sio safi. Kuanzia leo mtatuwakilisha kwa kutumia nishati safi.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa REA Mhandisi Geoffrey Chibulunje akizungumza wakati wa hafla hiyo ameeleza namna mradi huo unavyotekelezwa na kusisitiza kuwa unatumia gharama kubwa ili kuondoa kero ya nishati kwenye magereza katika mkoa wa Pwani na maeneo mengine.
Bodi hii imeidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 26 kati ya 35 ambayo ni asilimia 75 ya mradi utakaotekelezwa na Jeshi la Magereza. Lakini katika komponenti hii kama ilivyoelezwa kwamba kuweka mifumo ya nishati safi ya kupikia katika magereza, lakini pia kuna komponenti nyingine ya kugawa mitungi 15,126 kwa wafanyakazi wa magereza. Lakini pia bodi hii iliidhinisha miradi mingine ya kugawa mitungi katika wananchi wanaokaa maeneo vijijini na miji iliyo pembezoni ya mitungi ya kilogramu 6 kwa ruzuku ya asilimia 50 ambayo inatakiwa itolewe kwa wananchi.
Naye mratibu mwandamizi wa gereza la Mkuza SSP Ramadhani Nyamka ameishukuru serikali kwa kuwakumbuka askari magereza na kuwapelekea nishati safi ya kupikia, huku akibainisha kuwa itasaidia kuondokana na changamoto zilizopo na kudhibiti uharibifu wa mazingira.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama kwa kutuwezesha kupata mgao huu wa mitungi ya gesi pamoja na majiko yake kwa ajili ya matumizi ya kupikia chakula. Hatua hii ya kugawa mitungi ya gesi na majiko yake kwa maafisa na askari ni sehemu ya kuhakikisha na kutekeleza azma ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuachana kabisa na matumizi ya nishati chafu, sio tu kwa taasisi zinazohudumia watu 100, lakini hata kwa mtu mmoja mmoja. Sasa wakati umefika kuachana na matumizi hayo na badala yake kuingia katika matumizi ya nishati safi ya kupikia ikiwemo gesi.
Baadhi ya askari magereza wa gereza la Mkuza, Joyce Matias, Inspector Florence Maganga na Christina Nicholas wakizungumza mara baada ya zoezi la kupokea nishati hiyo, wameeleza namna itakavyowasaidia kuondokana na matumizi ya kuni na mkaa.
Kwa siku ya leo tunashukuru Wakala wa Nishati Vijijini REA kutufikia gerezani wakiongozana na kampuni ya usambazaji wa gesi, mitungi ya gesi Leiki. Kwa kupitia usambazaji huu kwa kweli tunashukuru kwa kuwa tutakuwa tumeokoa muda katika matumizi ya mkaa, utafutaji wa kuni. Tunashukuru kwa hilo. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa kinara wa uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi.
Hizi tumelipokea kwa uzuri zaidi. Tunamshukuru sana Rais wetu Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Hassan Suluhu kwa jitihada zake alizozifanya na kutuangalia kwamba katika ajenda zake hizi za kuondoa uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana na tumelipokea kwa imani kubwa. Mimi ushauri wangu nilikuwa na shauri kabisa mpaka 2030 ile tunapokuja kufika 25 ikiisha, wananchi wote wawe tunatumia gesi.
Asante sana Mrisho Mapeo kwa taarifa hiyo.
Katika hatua nyingine, wakala wa nishati vijijini REA umeanza rasmi utekelezaji wa mradi wa kusambaza majiko bunifu 200,000 nchi nzima kwa ruzuku ya asilimia 80 hadi 85, ambapo mradi huo una thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 9.4. Taarifa ya mwanahabari wetu Rachel Chacha inasomwa na Goodluck Msola.
Kauli hiyo imetolewa mkoani Morogoro na mwakilishi wa REA Mhandisi Cecilia Msangi wakati anamtambulisha mtoa huduma aliyeshinda zabuni ya kusambaza majiko hayo mkoani Morogoro, kampuni ya Ban Manufacturing Tanzania Limited, ambapo amesema utekelezaji huo ni sehemu ya mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia unaolenga kuhakikisha hadi kufikia mwaka 2034 asilimia 80 ya Watanzania watatumia nishati safi majumbani. Ameeleza kuwa katika kila jiko ambalo litatolewa mkoani Morogoro, ambapo bei yake ya kawaida itakuwa ni shilingi 73,000, litapatikana kwa shilingi 14,000 baada ya kupokea ruzuku ya asilimia 80, hatua ambayo inakwenda kuwaokoa wananchi wengi kiuchumi pamoja na kiafya. Aidha, Mhandisi Msangi amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuongoza kampeni ya matumizi ya nishati safi ya kupikia na kutoa maelekezo mahususi ya kuhakikisha wananchi wote wanawezeshwa ya kuachana na matumizi ya kuni na mkaa.
Hiyo ni punguzo kubwa sana. Tukiangalia tu hapo Nane Nane bei yake ni kubwa, lakini ukija kwenye mradi kuna punguzo ambayo ni serikali ya awamu ya sita imeona, na kwa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameona kwamba aweze kumsaidia mama. Sawa na kama wanavyomtua mama ndoo ya maji, na nishati ni hivyo hivyo, kumsaidia mama afya yake isidhurike kwa kutumia nishati chafu. Na kama ulivyoona majiko yenyewe, lengo lake kuu ni kuhakikisha kwamba tunapunguza nishati chafu na kuongeza nishati safi ya kupikia.
Kwa upande wake, katibu tawala mkoa wa Morogoro Musa Musa amebainisha kuwa majiko hayo yatakidhi matarajio ya watu wengi, kwani yanatumia mkaa mdogo pamoja na kuhifadhi joto kwa muda mrefu na kupunguza gharama za nishati. Huku meneja wa kampuni ya Ban Manufacturing Tanzania Limited John Mtui akieleza kwamba kampuni hiyo imeshinda zabuni ya kusambaza majiko banifu 39,286 katika mikoa ya Morogoro, Ruvuma, Kagera na Tabora, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 2.3, ambapo mkoa wa Morogoro pekee majiko 8366 yatasambazwa katika wilaya 7 ambazo ni Gairo, Kilombero, Kilosa, Malinyi, Morogoro vijijini, Ulanga pamoja na Mvomero, na kila wilaya itapata majiko 1196.
Inawezekana yapo ndani ya municipalities, inawezekana yamo ndani ya halmashauri, lakini kule kwenye zile source hasa za watu, kwenye miti ambapo pengine na umeme haujafika vizuri au watu hawajaweza kuunganishwa vizuri, kule ndo tutupie macho zaidi, sababu haya majiko yenyewe kwanza yanatumia mkaa mdogo kidogo sana, lakini si kidogo tu, hata joto linahifadhiwa kwa kiwango kikubwa zaidi kwa mujibu lilivyotengenezwa.
Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, tutumie fursa hii kuhakikisha kila mtu anapata jiko hili. Jiko hili moja ni familia moja au mtu mmoja. Na kila jiko letu sisi tuna unique serial number. Kwa hiyo kila mtu tunayemuuzia tuna rekodi hizi information zake zote. Tunaomba na wateja wetu watoe ushirikiano. Ukiangalia hii serial number na kuna logo ya REA pia kuonyesha kwamba tuna joint venture kati ya Bani na REA. Na wakati tunakuuzia tutakuomba uje na kitambulisho cha NIDA ili kuhakikisha kweli jiko moja tunamuuzia mtu mmoja, kwa sababu hamna mtu mwenye vitambulisho viwili vya NIDA.
Aidha, REA imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya nishati safi nchini ili kuwaelimisha na kuwawezesha wananchi kuachana na matumizi ya nishati chafu ambayo ni hatarishi kwa afya na mazingira, huku ikihamasisha jamii kushiriki katika mapinduzi ya matumizi ya nishati endelevu.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo ya kwake Rachel Chacha. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inatarajiwa kushirikiana na taasisi ya UN Women pamoja na kampuni ya mawasiliano ya YAS kuendesha programu maalum ya utekelezaji wa ahadi ya kizazi chenye usawa ili kuongeza idadi ya ushiriki kwa wanawake na wasichana katika masomo ya sayansi, teknolojia ya uhandisi na hisabati. Taarifa hiyo inasomwa na Nancy Ibrahim.
Katika kufikia malengo hayo, wizara kwa kushirikiana na UN Women na YAS imehuisha sera ya elimu na mitaala ya 2014 toleo 2023 kwa kujumuisha Somo la amali na TEHAMA katika mitaala ya shule za msingi na sekondari ili kuongeza idadi ya wavulana na wasichana katika kupata elimu ya TEHAMA. Akizungumza, mkurugenzi msaidizi uendelezaji sera ya elimu msingi Victor Bwindiki amesema mafunzo hayo ni muhimu sana kwani yanaenda sambamba na mpango wa Dira ya Taifa ya 2025-2050.
Mradi huu wa Binti Kidijitali unalandana na dira na malengo ya serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo uwepo wetu hapa ni uthibitisho wa dhamira yetu na kielelezo cha mwelekeo mpana ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeuchukua katika kuhakikisha kuwa wanawake na wasichana wanasimama mstari wa mbele kwenye maendeleo na katika sekta mbalimbali ikiwemo sayansi na teknolojia.
Kwa upande wake, meneja kuwawezesha wanawake kiuchumi kutoka UN Women Lilian Mwandanga pamoja na Frank Anthony, meneja wa Yas kanda ya kati, wamesema programu hiyo mpaka sasa imewezesha kuwafikia wasichana na wanawake zaidi ya 200 kwa Tanzania bara na Zanzibar, huku wakiahidi kuendelea kutekeleza programu hiyo kwa kuwafikia walengwa ili kufikia malengo ya usawa wa kijinsia.
Dhamira ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kuwa mfano wa kuigwa, na hata sisi kama UN Women hakika tunajivunia dhamira hii ambayo inalenga kuhakikisha wasichana wanapata fursa sawa, hususan katika nyanja za teknolojia na uvumbuzi.
Katika upande wetu sekta ya mawasiliano, Yas inaendelea kuwa mstari wa mbele katika kuwawezesha vijana hasa wasichana kwa kuhakikisha TEHAMA inakuwa nyenzo ya kuwainua kiuchumi kupitia ushirikiano wa Apps and Girls. Tunaweza kuwafikia zaidi ya wasichana 150, wasichana 1590 tukitambulika kimataifa na kushinda tunzo kwa mchango wetu huo.
Mafunzo hayo yamefanyika siku 10 ya ubunifu na utengenezaji programu za kompyuta yaliyodhaminiwa na UN Women, serikali na kampuni ya simu za mkononi ya Mixx by Yas.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini imewafikisha mahakamani watuhumiwa 7 wakiwemo raia wa kigeni wawili kwa tuhuma za kuingiza nchini zaidi ya kilogramu 11,596.3 za dawa za kulevya aina ya Mitragynine. Goodluck Msola anaeleza zaidi.
Watuhumiwa hao 7 wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kusomewa shtaka la kujihusisha na biashara haramu ya dawa za kulevya aina ya Mitragynine. Wakiwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, watuhumiwa hao 7 wamesomewa shtaka hilo linalowakabili mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Franco Kiswaga, ambaye amesema watuhumiwa hao 7 wanadaiwa kutenda kosa hilo kati ya mwezi Julai, ambapo wakiwa katika bandari ya Dar es Salaam watuhumiwa hao walikamatwa na dawa hizo za kulevya kilogramu 11,596.3 wakiwa wanaziingiza nchini. Mara baada ya kusomewa shtaka hilo, hakimu Kiswaga akaiahirisha shauri hilo mpaka hapo itakapopangiwa tarehe nyingine, huku watuhumiwa wakirudishwa rumande kutokana na kosa hilo kutokuwa na dhamana. Watuhumiwa waliofikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ni pamoja na Riziki Shaweji mwenye umri wa miaka 40, Andrew Nyembe mwenye umri wa miaka 34, Mariam Gatila mwenye umri wa miaka 40, Ramadhan Saidi mwenye umri wa miaka 40, Godwin Mafikiri mwenye umri wa miaka 40, Jagati Prasana Warage akiwa na umri wa miaka 46 na raia wa Sri Lanka, pamoja na Santushi Ruminda Hawage akiwa na umri wa miaka 25 na raia wa Sri Lanka.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Godwin Mawanja. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.